Na tutalishughulikia.
Asante sana, tunashukuru. Naomba tuendelee na Wizara ya Katiba na Sheria. Swali la Mheshimiwa Lameck Okambo Airo, mbunge wa Rorya, na litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Mwamoto.
Wilaya ya Rorya ilianzishwa mwaka 2007 na ina watu 400,000, lakini inakabiliwa na uhaba wa watumishi hasa wa mahakama. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga mahakama Rorya? Swali hili litajibiwa na Waziri wa Katiba na Sheria, Dr. Harrison Mwakyembe.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lameck Okambo Airo, mbunge wa Rorya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, natambua kuna upungufu wa watumishi katika mahakama za mwanzo zilizotajwa kwenye swali hili, ambapo kuna upungufu wa watumishi takriban 9 wakiwemo mahakimu na wasaidizi katika mahakama hizo. Katika mwaka huu wa fedha 2016/17 mahakama imejipanga kupeleka watumishi hao katika mahakama hizo, hususan mahakama ya mwanzo ya Nyaburongo ambayo inahitaji hakimu. Mahakama ya mwanzo ya Kinesi ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja kwa sasa haitumiki kutokana na uchakavu wa miundombinu yake ambayo itafanyiwa kazi katika mipango ya ukarabati ya baadaye. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Rorya umewekwa katika mpango mkubwa wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya mahakama kwa mwaka wa fedha 2017/18. Aidha, katika mwaka wa fedha huu mahakama imepanga kujenga mahakama wilaya ya Bunda na mahakama kuu Mara.
Mheshimiwa Mwamoto, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa hali ya wilaya ya Tarime kule Rorya inafahamika na kesi ni nyingi na zinachukua muda mrefu kuamliwa na hivyo kuwatia hasira watu wa Rorya kama ambavyo tunajua. Sasa serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kuongeza watumishi wengi zaidi ili kesi ziende haraka? Swali la pili, kwa kuwa matatizo yaliyoko Rorya yanafanana kabisa na yaliyoko Kilolo, na kwa kuwa Kilolo ni wilaya ambayo imeanzishwa toka mwaka 2000 lakini haina mahakama yoyote, serikali sasa haioni ni wakati mwafaka wa kuwa na wilaya, wa kuanzisha mahakama ya wilaya, kwa kuwa kesi nyingi za wilaya ya Kilolo mnajua hasira zao huwa zinaishia wapi, ili waanzishe haraka?
Mheshimiwa Mwamoto, wanaishiaga wapi hao? Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, na hakika umemwelewa Mheshimiwa, tunaomba majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mwamoto mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nakubaliana kabisa na Mheshimiwa mbunge kwamba kuna umuhimu wa kuongeza watumishi katika mahakama zetu mbalimbali ili kesi ziweze kwenda haraka. Lakini niweze tu kutoa tahadhari vile vile kwamba hata kama kuna watumishi wapo wa kutosha, bado kesi ambazo zinachukua muda mrefu ni kesi za jinai ambazo zinahitaji kwa kweli uangalifu wa kutosha, hasa upande wa upelelezi na vile vile katika kuchambua ushahidi ambao unajitokeza. Mheshimiwa Spika, naomba tu kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba kwa upande wa mahakama tutajitahidi kuongeza watumishi kama nilivyosema kwa upande wa wilaya hiyo ya Rorya, na tutajitahidi vile vile kuharakisha usikilizaji wa kesi nchini. Nimpe tu taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba mahakama imejipanga kwamba baada ya mwezi Disemba mwaka huu, kuanzia mwaka kesho, mahakama ya rufani na mahakama kuu zitahakikisha hazina kesi za zamani zilizozidi umri wa miezi 24, yani miaka miwili. Na vile vile mahakama za wilaya na mahakama ya hakimu mkazi hazitazidi mwaka moja, na mahakama za mwanzo Hazitakuwa na kesi za zamani za miezi 6. Swali lake la pili kwamba Kilolo haina mahakama ya wilaya, namuomba sana Mheshimiwa mbunge, hizo wilaya tunazihitaji, lakini ujenge na hoja tuletee kwa maandishi, lakini vile vile tuhakikishie una eneo lenye nyaraka stahili tuweze kuingiza katika mpango wa ujenzi wa mwaka ujao wa fedha.
Nimewaona Mheshimiwa Msukuma, atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Matiko, maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Msukuma, anza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri aliahidi kuja kufanya ziara kwenye mkoa wa Mara na hususan kwenye wilaya ya Rorya, lakini kwa sababu zisizoweza kuzuilika alikomea Musoma. Je, yuko tayari sasa baada ya bunge hili kuambatana na mbunge wa Rorya ili kwenda kuona usumbufu wa wale wananchi wa Rorya?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sijawahi kwa kweli kuahidi kwenda wilaya ya Rorya, lakini nilikuwa nimesha ahadi yangu iko pale pale ya kutembelea kuzuru mkoa wa Mara mzima, lakini kutokana na tatizo hili kama Rorya kweli na special conditions za kutembelea, naomba tu Mheshimiwa mbunge ajenge hoja. Mimi nina muda wa kutosha kuweza kufika huko na tukakagua maeneo mbalimbali, lakini ziara ya mkoa wa Mara ipo pale pale, tutafuatana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nchi kwa sababu lengo letu kubwa ni kukagua vile vile magereza mkoani Mara.
Mheshimiwa Esther Matiko, swali la mwisho la nyongeza kwenye eneo hili.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kiukweli nasikitika kwa majibu ya Waziri wa Katiba na Sheria kuhusiana na umuhimu wa kuwa na mahakama ya wilaya kwenye wilaya ya Rorya. Mheshimiwa Spika, tangia bunge la 10, nakumbuka nikiwa mbunge wa viti maalum, nimekuwa nikiongelea swala zima la kuhusiana kupatikana kwa mahakama ya wilaya ya Rorya. Na ni kwa sababu gani kukiwa hakuna mahakama ya wilaya ya Rorya, mahakama ya wilaya ya Tarime inakuwa na kesi nyingi, na ndio maana mwisho wa siku tunakuwa na mrundikano wa kesi ambazo hazifanyiwi uamuzi kwa muda mwafaka. Sasa basi, kwa sababu Rorya wako tayari wana ardhi na kwa sababu tumekuwa tukiongea umuhimu wa kuwa na mahakama ya wilaya ya Rorya tangia bunge la 10, ni vigezo vipi ambavyo vilitumika kwa bajeti ya mwaka 2016-17 wasipeleke mahakama ya wilaya ya Rorya wakaamua kupeleka kwingineko Tanzania, ikizingatia jiografia ya mahakama, jiografia ya wilaya ya Rorya ni kubwa, watu wanatoka mbali sana kuja wilaya ya Tarime. Naomba kujua ni vigezo vipi vimetumika kwa serikali visiweze kujenga mahakama ya wilaya ya Rorya mwaka huu wa fedha hadi waseme ni mwaka ujao wa fedha.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimetamka mbele ya bunge lako tukufu kwamba tuna tatizo kubwa la miundombinu ya mahakama kuanzia mahakama ya mwanzo hadi mahakama kuu katika nchi yetu. Nimelieleza wazi na tatizo haliko Rorya tu. Mheshimiwa Spika, nilishaeleza wakati najibu maswali ya waheshimiwa wabunge watatu mbali katika mikutano iliyopita kwamba naishukuru bunge lako tukufu limetupitishia shilingi bilioni 46.76 kwenye mfuko wa mahakama, na hizo bilioni 46.76 tutatumia bilioni 36 kujengea mahakama, haijapata kutokea. Na vile vile tuna pesa ambayo mapema mwaka huu, mnakumbuka Mheshimiwa Rais aliagiza wapewe zote mahakama bilioni 12.3, jumla ni bilioni 48.3. Tumesema tunaanza kwa ujenzi wa mahakama 40 katika mwaka huu wa fedha, na naomba tuamini kwa sababu mahakama sasa hivi imeshaanza ujenzi wa kisasa wa mahakama tena nafuu, lakini ujenzi Ulio bora. Kwa miezi 3 napata mahakama ya kisasa kama tulivyofanya mahakama wilaya ya Kibaha. Mheshimiwa Spika, namwomba Mheshimiwa mbunge avumilie tu, tumeipanga Rorya katika mwaka wa fedha 2017/18, wavumilie kama wilaya zingine zilizovumilia kwa sasa.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea baada ya Wizara ya Katiba na Sheria.